Mnajua niliambia Willy Paul, wachana na Teddy B. Teddy B kazi ile anafaa kutafuta saa hii ni kufanya ma mixing, which sijasikia mixing ya Teddy B ile outstanding. But ni sad Wines and Spirit ya Willy Paul ina trend kushinda ngoma yake na Enos. Na nilimwambia na nikampatia facts. Teddy B alitengeneza hiyo track, sijui alitengeneza track gani. Sijui Teddy B alikuwa anajaribu kufanya nini. Because nimesikia hata track zingine Teddy B ametengenezea, hata tuachane na hiyo point. Point ni Willy Paul nilikwambia. Wachana na Teddy B. Umeharibu pesa ya video, ulishoot video poa, lakini ni useless. Ngoma yako ni ukweli imefika 1 million views, lakini umeadvertise. Nikiwauliza ngoma ya Willy Paul imetrend wapi? Just a simple question. Nyinyi mnajua ngoma za kutrend, zile ngoma hii ngoma ikitolewa ina trend, inasonga, inapiga, ukiingia TikTok kila mtu anafanya challenge. Nikamwambia Willy Paul, tafuta producer mwingine. Ukipata mtu kama Enos, enda kwa producer ule ashaitengeneza Lingala. Lakini sijui Teddy B alikuroga ama siwezi sema Teddy B aliroga Willy Paul. I think just Willy Paul ni lazy artist na Willy Paul ako comfortable na God haizi kubless pale uko comfortable, because Willy Paul anataka ile studio ataingia saa ile unataka, unajua hataki mpango. Unajua ndo u progress kwa hii life lazima ukuwe mtu uko na mpango. Napendanga ile story ya Akon akipiga vile walikuwa nafanya ngoma na Eminem. Eminem anaingia studio saa 3 na anatoka saa 5, yani ako na mpango. Na hii maisha tunajua wasanii wengi wanawake na maproducer different. Ukienda unajua kuna wasanii wengine wanatakanga sijui ukienda studio huo producer walambe, na producer ako hapo akutengenezea kitu poa. Producer pia akona, na mjue mkiona msanii anakwamilia producer mmoja, hataki kuwork na maproducer wengine wale wako professional, huo ni msanii hana mpango. Sasa niwaulize, na Willy Paul nilikuambia Wines and Spirit yako ina trend, ile organic ina trend kushinda ngoma yako, because zile posts zote naona watu wanaongelea Wines and Spirit ya Pozze, si zile Pozze amelipa. Mna get Pozze hajalipa mtu aongelee Wines and Spirit, lakini ngoma yake alilipa watu waongelee, bado ikaflop. Unajua ngoma ikitrend, hata ukifungua hivi TikTok unaiona. Ni sad, I repeat, ni sad kupata chance kuwork na mtu kama Enos na we waste. Lakini vile niliona ulianza kushinda na bahati mbaya, nikajua we ni mtu mjinga. Nilikukataza, mtu ule anataka kukupeleka jela kwa hii dunia. Juu ya Willy Paul aliongea ukweli. Unajua Baha anaga wisdom. But yes, si point leo, wacha nisiende hivi huko. Unajua Baha tulikuwa tunajua tu ako anatafuta tu Pozze, ni mauchungu, because sisi wote tunajua hizo mastori, angeiacha, lakini mauchungu, unataka kuumiza mwanaume mwingine, unajua juu ya hapana, juu ya ufala tu. Najua Baha alikuwa anataka, unajua mwanaume, mimi nawaambia shika mtu kama mtu, yani unajua Willy Paul angekuwa ameumiza Baha 20 million, 1 million amemrusha doni sawa, but hiyo si point. Point ni Willy Paul nilikwambia. Teddy B hata story yake sitaki kuongelea leo, but Willy Paul umemanage kukaa relevant kwa industry hadi saa hii. And one thing naweza ona unachukua hiyo kitu for granted. Teddy B haja manage. God alikupatia hadi chance ukatrend hadi TZ East Africa, ile mambo yako na Diamond. Na nikakuuliza swali Willy Paul, since hiyo time umetoa ngoma ngapi? Since Willy Paul a trend, mimi hata niwaulize Willy Paul ametoa ngapi? Willy Paul ametoa ngoma hadi na Dyana Cods na ikaflop. Hauoni kuna shida? Willy Paul umetoa ngoma kaa 5, hauna hata hit moja, hauna hata good song moja. Yako na Fina ili trend for one day, ukaiboost pia ukapata numbers. Imagine tena kupata chance ya kuwork na mtu kaa Fina, talented artist Willy Paul, pia hiyo ulipata ukaikojolea.
Yaani unaona hizi pesa zote umetumia kwa video, because kwa video najua unatoboka. Teddy B ako chini na anateseka, unaweza mpatia hata 3000 afanye track. So kwa naamini najua kwa audio labda unapata video unatoboka, audio si autoboki, hiyo niko sure. So pesa yote hiyo umewaste. Sasa hata ungekuwa umefungua Wines and Spirit nne, hiyo pesa yako ungekuwa unaona pale imeenda. Kwanza ule Jenzino ya ngoma yako ya kwanza ya ujinga after hiyo scandal na Diamond ulifanya na Jayzino, ukafanya sijui na Dyana Cods. Yaani umefanya project kama tano, lakini wewe ni kiburi. Willy Paul bado uko na kiburi na vile uko na kichwa ndogo. Kiburi itakumaliza my brother, and I am telling you as a friend. Wachana na Teddy B. Unajua God akisema time yako na mtu imeisha, imeisha. There's nothing you can do. And kama mtu yote anani doubt ati time ya Willy Paul na Teddy B haijaisha, ngoma zile Willy Paul amefanya na Teddy B ziko wapi? Unajua unaweza kuwa unakaa hivi unani doubt unasema ah, Willy Paul bado ako na chance ya kuwork na Teddy B, ni sawa. Ngoma zile Willy Paul amefanya na Teddy B ziko wapi? It's just a simple question. Ni hatari as an artist utoe 5 songs in one year, kuanzia ile December, in one year, na zote zimegonga nje. Hauna hata musema unaweza kuwa na good song na hit song. So imagine as an artist umetoa ngoma ngapi hizo? 5. Hauna good song hata moja na huna hit song hata moja. Na hizi zote ni juu ya kiburi. Mimi nawaambia Willy Paul alikuja akasema, oh, Sabato Liz Jackson, mimi simanijui na Liz Jackson. Sawa. One thing I'm sure ni kuna wakati yako kasichana kalikuwa kana ku advice. Hiyo ni kwa 100% sure. Kuna wakati yako kasichana kalikuwa na ku advice. Kitu ingine, hauna manager. Hiyo niko sure nayo. Because ungekuwa na manager ule ako na akili, au ungekuwa hapo pale pale huko. Sikudanganyi. Manager ule ako na akili angekwambia usifanye hii ngoma, usifanye na Teddy B, because manager mnafaa kufikiria mbele. Manager ni mtu aimbi lakini anakuambia hapana, umework na umse sana. Style yako ni monotonous na umse. Na get? Wewe uko tu na Teddy B January to December. Unajua niliona yako kasichana kalikuwa kanajaribu kukispose. Nikamwambia huyu msichana, nikamwangalia, wewe unajua Liz Jackson? Unamuonaga tu huko kwa kamam. Liz Jackson anaweza kukurarua vibaya sana kama mkate ya asubuhi. Liz Jackson tule tusichana tu brown lakini tunakula mkate 7. Wewe tu tusichana tunakanga tupedeshe ati oh Mercedes tunakulaga kama sijui watu wa mjengo. Yaani huyu msichana unajaribu kukiss Pose. Liz Jackson anaweza kuja hata achome hiyo Wines and Spirit. Anakuanga amependa Pose kama nini? Kama makwapa yake, but hiyo si point. Point yangu ni Willy Paul, I told you. I told you my brother. It is very very sad that Wines and Spirit yako ina trend kushinda ngoma zako. Unajua ni sad sana. Ni sad, ni sad, but it is what it is. Uko na kichwa ngumu, wacha kakurambe.